Taarifa kutoka huko jijini Kampala nchini Uganda inasema kwamba lori la kampuni ya Wachina lapata ajali nchini Uganda na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba huko nchini Uganda kumetokea ajali ya lori la Sino ambayo ni mali ya kampuni ya Wachina inayofanya kazi ya ujenzi na ukarabati kwenye barabara ya Nebbi Pakwach huko nchini Uganda, ambalo lilipoteza mwelekeo na kuanguka kwenye mtaro ambapo wafanyakazi walikuwa wakijenga njia ya kupitishia maji machafu na kuwanasa watu watatu. Aidha, taarifa hizi zimethibitisha kwamba msimamizi wa kazi hiyo ya ujenzi wa mtaro huo ni mmoja ya watu walioangukiwa na gari hilo na kupoteza maisha papo hapo. Wafanyakazi wenye hasira waliokuwa wakifanya kazi ya kurekebisha mtaro huo waliamua kuchukua sheria mkononi na kumchukua dereva wa lori hilo, lakini kabla hawajafanya jambo lolote baya, askari waliweza kufika eneo hilo kwa wakati na kuweza kumwokoa dereva huyo. Hii inathibitisha kwamba maisha ni kama yai, yanaweza kupotea kwa sekunde yoyote bila kutegemea. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi na kuwapa nguvu majeruhi ya kuweza kuhimili maumivu na kupona haraka. NiaMedia inawapa pole ndugu wa marehemu na kusema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ili kuendelea kupata taarifa zetu kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.